Zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kazi ya Mwenyezi Mungu ni ngumu. Kazi yoyote ile ambayo unaifanya kwa ajili ya Allah na ukaifanya kwa ikhlas, kwa kutaraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni ngumu sana na ina mitihani. Na mimi ningeshangaa sana kama tungelikuwa tunaenda, manake ukiangalia upande wa nje ya Shinyanga sifa tunazipata kede kede, wanasema Waswahili. Watu wanatamani jinsi tunavyofanya, mpaka imefikia mahala Mheshimiwa Mufti anawaambia mashehe wa mikoa wa wilaya waje wajifunze kwetu, waige kutoka kwetu. Hiyo ni faraja kubwa sana. Lakini pia kuna upande wa pili kwamba unapofanya kazi ya Mwenyezi Mungu halafu hupati mitihani, basi huenda na wewe una kasoro fulani. Lakini ni sunna ya kazi za Mwenyezi Mungu kupata mitihani, ni sunna. Kama mitihani haiji bado wewe hujafika kwenye lengo, lazima upate misukosuko. Ndio maana katika Qur'ani anasema Mwenyezi Mungu kwamba kuna wakati walisema waumini na mtume, mata nasrullahi, nusra ya Mwenyezi Mungu itakuja lini? Manake mitikisiko iliwazidi. Sasa na sisi tukikaa tunafanya tu, tunaenda tu, tunaezeka misikiti, tunaezeka madrasa, tukienda huku tumegusa pamekwenda huku, halafu hatukumbani na mitihani, kidogo inakuwa mushkila, tunakuwa hatupati ile ladha ya kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Kazi ya Mwenyezi Mungu yake mitihani. Kwa hivyo mitihani hii inayotokea iwe ndio chachu sasa ya kufanya juhudi zetu zifanye nini? Ziongezeke, sio iwe sababu ya kukata tamaa. Unajua, ukitembea mitaani unazipata taarifa. Sisi tunasemwa vibaya, na tunasemwa vibaya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu atunyanyue daraja.
Inshallah, amin.
Manake ukiangalia sema hao wanajifanya wanafanya harakati, wanakusanya hela za waumini, wanakula tu. Unaona? Na yule Mwarabu yule kashindwa kwao huko kwa Waarabu wenzie, anakuja kwetu. Ameshindwa huko kwa Waarabu wenzie huko kashindwa, anakuja kwetu sisi. Kinachomleta nini? Ingelikuwa dini na Waarabu, basi mtume angeileta huko Afrika kufanya nini? Lakini mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Waarabu wenzie alituma wajumbe wawili, mmoja, watatu. Kwa Waafrika, kwa mapenzi aliyokuwa nayo kwao, katuma maswahaba 70. Sallu ala nabii, sallu ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim.
Katuma maswahaba 70. Tena kwa wale maswahaba ambao ni ahlu baiti, ni watu wa nyumbani kwake, upande wa baba na upande wa mama walikuwepo. Sasa sisi mtume alitupenda kiasi hicho, na sisi tunatakiwa tumpende, na kwa kumpenda kwetu mtume, basi tufanye ile kazi aliyofanya nini, aliyetuachia tuifanye. Sio ukisikia kwa sababu mtume aliitwa mchawi, aliwahi kushika dawa? Mtume wale walikuwa wanamwita as-sadiqul amin, mkweli tena muaminifu. Hao hao wakageuka wakasema sahirun kadhab, kwanza mchawi, alafu muongo, alafu kahin, alafu kuhani. Yote hayo aliambiwa mtume. Haikuishia hapo, walimmwagia takataka. Haikuishia hapo, walimwambia maneno ya kumkera na kumuudhi mtume. Walimpiga mtume, walimhamisha katika mji wake, walimtenga.
Yote hayo aliyapata kwa sababu dini tufikie sisi. Sasa sisi tusifanye mchezo na dini, tusifanye kabisa mchezo. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuongezee hima inshallah. Sehemu nzito. Sallallahu ala Muhammad. Haya, tunakuku tufanyeni upesi tu, magharibi ndio hiyo imeingia. Naanza na 15,000. 15,000. 17,000. 17,000. 17,000. 17,000. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. 17,000. 20,000. Takbir. Takbir. 20,000. 21,000. Sallu ala nabi. 21,000. 21,000. 21,000. Mzito, lakini anapopanda na hisi anakuwa mwepesi, anataka kunivuta juu. 21,000 kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. 21,000. 25,000. Takbir. Takbir. 25,000. 25,000. 25,000. 25,500. Sallu ala nabii. 25,500. 25,500. 25,500. Sallallahu ala Muhammad. Jamani, niwaambieni kitu. Akitajwa mtume tufurahi, alafu tuitikie kama vile umepewa labda milioni unavyoshtuka akitajwa mtume. Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Jana nilipewa mic kule kwenye hadhara ya mtume sallallahu alaihi wasallam nitoe salamu,
Naam.
na mimi nikafanya uchokozi, nikatoa shairi kwanza la kumsifu mtume, alafu ndio nikatoa salamu. Sasa kule kwenye mimbar kule mashehe walivyomsikia mtume anavyotajwa kwa lugha ile, watu walichachawa, unajua? Yaani waliona, walipata mshtuko fulani na furaha ya ajabu. Basi walinipa mkono mashehe, mpaka nikaona aibu. Basi ni ile tu kuwachokoza kwamba hebu niwaone wapenzi wa mtume sallallahu alaihi wasallam, nikiwachokoza wanafanyaje? Basi nilivyolitamka lile shairi kwa Kiarabu, kule watu walikuwa, kuna mzee mmoja sijui wa Bukoba yule alinyanyuka bana, aliruka mpaka nikasema sallallahu ala Muhammad. Sasa akitajwa mtume tufurahi, akitajwa mtume tujisikie nafsi zetu zinapata utulivu, akitajwa mtume nafsi zetu zifanye nini? Zisuhuzike. 25,500, 26,000. Sallallahu ala Muhammad. Unaona ile hadhara ya jana pale walikuwepo wapenzi wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mfano huyu kuku ningemwambia kwa ajili ya mtume 100,000, basi kuna watu wangemnunua milioni huyu. Wallahi kuna watu ukiwatajia mtume wanachanganyikiwa. Unajua kuchanganyikiwa? Yaani anachanganyikiwa, anaweza sijui afanyeje. Ndio maana unaambiwa katika hadithi, katika sira kwamba ilifikia mama anampeleka mwanaye kwa mtume, hana cha kutoa, mtume anaenda vitani, anapeleka kichanga chake, anamwambia ya Rasulallah, ukija mshale basi mkinge huyu ili we upone, mkinge huyu ili we upone. Kwa mapenzi waliokuwa nayo kwa mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kuna mama mmoja kwenye vita amekufa mumewe, kafa babake, kafa kaka yake, familia yake wamekufa watu watatu. Anaenda kutaka taarifa, anaulizia, hebu niambieni kwanza hali ya mtume ikoje? Bana, mume wako kafa. Sasa mimi hiyo msiniambie, huo sio msiba kwangu. Mtume ana hali gani?
Mpaka anaambiwa Mtume yuko salama salimini. Ndio anawaambia sasa, msiba wangu mimi ni mdogo sana mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. 26,000, 26,000, 26,000 moja, 26,000 mbili, 26,000. Tumemaliza. Katibu.